Bet. I bet.
Bado tupo kwenye fukwe ya Coco Beach tukihakikisha tunapiga story na marafiki zetu ambao wanafika hapa kila weekend, Jumamosi na Jumapili. Lengo kuja kuenjoy. Oh, inakuwaje bro?
Kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Unafahamika kwa majina gani?
Kwa Henry John Minja.
Henry. Ni utaratibu wako kila weekend kufika hapa Coco Beach?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tu ya ku refresh sometimes kutoka tu kuhangaika hangaika huko, hata mdengee tu kuja kufurahi na hivi jamaa na marafiki, ndio hivyo tu.
Mbona maeneo yako mengi sana lakini kwa nini ni Coco Beach?
Coco Beach sababu ni kwanza ni inapendwa na watu wengi. Alafu isitoshe ni tuseme ni rahisi hata ni cheap, kama ni gharama. Kwa hiyo inatusaidia hata sisi ambao kidogo hatuna hali hii ya kufika na kuenjoy kama watu wengine na kurefresh tu kama kawaida.
Mambo.
Poa.
Unafahamika kwa majina gani?
Pia.
Mfano umekutana na baby wako yupo Coco Beach, lakini hiyo taarifa kwamba yeye anakuja Coco Beach wewe hauna, hajakwambia. Wewe kama mwanaume mwenye hisia zako nini unafanya?
Hapo sasa ni maongezi tu mimi na yeye binafsi, lakini kama amefanya hiyo ni kosa, nitamkanya tu kama sijapenda. Nitamwambia masio vizuri, bonge niambia. Lakini sasa Coco Beach nisema ku refresh, kwa hata mtu akisema anaenda sio mbaya kwenda. Lakini tukakanyana tu hivyo hivyo.
Na yeye sasa ikiwa amekukuta Coco Beach bila ya wewe kumwambia yeye kama unakuja Coco Beach kuenjoy, kwa jinsi alivyo mpenzi wako, unafikiri kwamba atakuvumilia ambavyo wewe umemvumilia?
Atanivumilia sababu mwenyewe nishamvumilia sana.
Niambie.
Poa.
Umemkuta bebi wako Coco Beach bila ruhusa yako, nini utamfanya? Umemkuta na bebi Coco Beach, bebi wako, nini utamfanya?
Inategemea na situation ambayo nimemkuta nayo.
Sasa hajakuaga,
Kama labda amekuja kurefresh, siwezi kumfanya chochote.
anaweza toka bila wewe.
Ndio anaweza.
Mfano sasa yeye kakukuta wewe ukiwa hapo Coco Beach alafu hujamwaga, unafikiri anaweza akachukua hatua kama ambazo wewe unachukua?
Sijajua kwa upande wake.
Kwa ukali aliokuwa nao.
Nahisi atakasirika.
Eh?
Atakasirika sana.
Anafahamika kwa majina gani?
Precious.
Precious, bonge la jina.
Thank you.
Yaani ile jina mtaani huwezi ukalikuta kizembezembe, eh?
Asante.
Unamwambia nini Mwenyezi Mungu kwa uzuri aliokupa hivi?
Namshukuru sana. Mwenyewe najivunia, isitoshe leo birthday yangu.
Unamshukuru. Wow, happy birthday to you Precious.
Thank you.
Hatari, miaka mingapi?
21.
Ah, si hatari sana, bado mdogo mbichi kabisa.
Asante.
Mkazi wapi?
Hapa hapa Dar, Kimara.
Na Dar es Salaam. Kimara, eh? Sawa, sasa umemkuta bebi wako Coco Beach ikiwa hajakuaga nyumbani kwamba anakuja Coco Beach, na wewe kwa surprise tu umefika hapa, nini unamfanya?
Mimi nitamhagi. Lolote na liwe.
Utamhagi? Sio ya kinafiki hiyo.
Hapana.
Eh?
Lazima nimhagi.
Ukimkuta na mwenzako, ukimkuta na tallest,
Tutapigana.
una lipi la kumwambia mpenzi wako na especially leo birthday yako?
Nampenda sana.
Kivazi fulani cha koko nini? Unyama nini, eh? Unaona bizo amegeuza nini unyama nini? Mambo hivi?
Poa.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Tina.
Tina.
Yeah.
Jina fulani zuri hivi, eh? Majina yao na kwa watu fulani wasomi wasomi nini?
Kiasi.
Kiasi. Level gani elimu umeishia Tina?
Mimi form 4.
Form 4. Ila si bado unaendelea lakini.
Yeah, Mungu akijalia.
Unamkuta bibi yako Coco Beach bila ya yeye kukuaga nyumbani. Wewe kama Tina unampenda, unafikiri nini utamfanya?
Nitaendelea tu kuwa naye.
Utaleta complain?
Hapana.
Kwa sababu gani? Si umemkuta sasa afu haja kuaga, wewe umemkuta tu from nowhere, umemkuta hapa.
Yeah, mimi nitaendelea tu kuwa naye basi tu. Kila mtu afuate maisha yake.
Hapana, sijakuelewa. Yaani kila mtu afuate maisha yake kwamba yeye ya kwake ya kwake.
Kwa sababu na yeye amenikuta hapa na mimi nimemkuta, kwa hiyo kila mtu atafanya ambacho kimemleta basi.
Ni kweli?
Yeah.
Yeye akikukuta hapa
Tutaulizana nyumbani hapo, kila mtu atafanya mambo yake basi, sababu tukianza kuzozana hapo itakuwa shughuli.
Ila nyumbani patakuwa pamoto.
Yeah, patakuwa pamoto.
Kwamba imekuwaje hujaniambia?
Lazima eh.
Au sio? Yeye akikukuta wewe sasa uko hapo unafikiri ataweza kuwa mvumilivu? Kwa vile unavyomjua, ukali aliokuwa nao ule. Vitasa anavyokuachiaga.
Hapana, sijaipigwa. Apige, mpenzi wangu mimi apige.
Apige. Kwa hiyo unafikiri atafanyaje sasa?
Ah.
Sina neno.
Mtihani, no comment.
No comment, sijui atafanya nini, ila hatujisikia vizuri.
Mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera anaitwa Saddam aka Bizo. Tumefika hapa Coco Beach leo Jumapili, nia na mazumuni kuzungumza na marafiki zetu, kuondoa stress za wiki nzima ambazo walikuwa nazo kwenye michakato yao ya kutafuta pesa. Kwa sasa hatuna la ziada kutokea hapa Coco Beach. Uzuri-Tv, kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.